Kwenye shughuli hiyo iliyofanyika barabara kuu ya Thika, halmashauri ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na maafisa wa polisi na halmashauri ya barabara kuu KENHA imeanzisha shughuli ya hamasisho ya usalama barabarani ili kupunguza visa vya ajali.
NTSA in conjunction with the police are carrying out creating an awareness to the members of the public, drivers and all stakeholders within this area.
Hii inajiri siku chache tu kabla ya siku ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani ambayo huadhimishwa Jumapili ya tatu kila mwezi Novemba.
Our message today is speed kills as we are preparing for the World Remembrance Day, which is every third Sunday of
Maafisa hao wamekagua magari kwenye barabara hiyo ili kuhakikisha kuwa magari yako salama kwa utumizi barabarani.
It's a process of sensitization or making drivers, passengers and other stakeholders of the importance of maintaining speed, average speed, the speed given, and they must have their vehicles with proper speed governors.
But even today we were taking note of the vehicles that were tampered with, the vehicles that the speed was not transmitting for purposes of further follow-up, especially.
Aidha, maafisa hao wanalenga kuandaa shughuli hii kwenye barabara kuu tofauti humu nchini haswa msimu wa Krismasi unapokaribia.
We'll increase our operations as we move towards the festive period because of course that is when we generally have more fatalities.
Hamasisho hili linalenga kuhakikisha kwamba usalama barabarani umeimarishwa, ikikumbukwa kwamba kufikia Septemba mwaka huu zaidi ya watu 3,000 walipoteza maisha kupitia ajali tofauti barabarani. Faith Ndeto, Undugu TV.